Ni Disemba 12 mwaka 2024. Uhali gani mtazamaji wa Tumaini Television popote ulipo nchini Tanzania kwa siku ya hii leo? Karibu sana katika TUMAINI Habari kwa siku ya hii leo. Tulionayo kutoka chumba cha habari hapa Tumaini Television ni pamoja na serikali kuendelea kutatua changamoto za walimu nchini. Meya manispaa ya Kigamboni ahimiza kutunza miradi iliyopo. Baba Mtakatifu aomba kuiombea Syria inayopitia katika hali ya wasiwasi. Na katika michezo na burudani, mabondia wa ngumi za kulipwa kupigwa msasa Ijumaa hii. Naam, jina langu ni Innocent John. Karibu sasa tuianze TUMAINI Habari mpaka pale tamati yake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuendelea kutatua changamoto za walimu zikiwemo za malimbikizo ya madeni na upandishwaji wa madaraja. Na hii hapa ni taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Waziri Mkuu ameyasema hayo alipomwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 19 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari TAHOSA uliofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Amesema katika kipindi cha mwaka 2021 2022 hadi mwaka 2023 2024 serikali imepandisha madaraja ya walimu 227,383 na kuwabadilishia miundo walimu 20,436.
Serikali imefanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba watumishi wa elimu waliokosa kupandishwa madaraja na wanaopaswa kupandishwa madaraja, madaraja yao yameshapandishwa na kazi hiyo inaendelea.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema katika kipindi cha mwaka 2021 2022 hadi mwaka 2023 2024 jumla ya shilingi trilioni 1.76 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya shule ikiwemo ukarabati na ujenzi mpya.
22 mpaka 23 24, jumla trilioni 1.76 zimesambazwa kote nchini kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mipya, kuongeza vyumba vya madarasa, mabweni, majengo ya utawala, maabara na kila kitu. Na haya yote yanafanyika kwa kurugenzi ya msingi ambako mpaka sasa tumeshajenga shule 302 na shule za sekondari 830 mpya kote nchini, na kazi hiyo bado inaendelea.
Akizungumzia kuhusu utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali imeendelea kutoa shilingi bilioni 33.3 kwa mwezi kwa ajili ya shule zote za msingi na sekondari za serikali nchini, ikiwa ni za uendeshaji wa shule pamoja na posho za madaraka. Kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali kwa kutambua umuhimu wa masuala ya TEHAMA imeweka juhudi katika kujenga mifumo muhimu ya uendeshaji pamoja na mazingira wezeshi ya kisera, sheria na kitaasisi.
Tunazo shule ambazo zimeanza kufundisha kwa mfumo wa kidigitali, shule ambazo zimeanza kufundisha na ujifunzaji kwa njia ya kidigitali. Tunataka kuhakikisha kwamba kila mwalimu nchini anakuwa na kishikwambi kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kitaaluma ili aweze kufundisha kwenye eneo lake. Sambamba na hilo, serikali imenunua na kusambaza vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya ujifunzaji na ufundishaji katika shule, na tumeanza na shule 848.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange amesema ofisi ya Rais TAMISEMI imejipanga kusimamia utekelezaji wa sera na miongozo kwa ajili ya ustawi wa sekta ya elimu hapa nchini.
Kwa upande wa taaluma, miaka hivi karibuni tumefikia mafanikio makubwa katika sekta ya elimu. Kwa mfano, ufaulu wa mtihani kumaliza darasa la saba umepanda na kufikia asilimia 80.87 mwaka 2024.
Ufaulu wa mtihani ya kuhitimu kidato cha nne umefikia asilimia 89.37 mwaka 2023 na ufaulu wa mitihani ya kuhitimu kidato cha sita umefikia asilimia 99.9 mwaka 2024. Tunawapongeza sana walimu kwa kazi nzuri.
Naye mwenyekiti wa taifa wa TAHOSA Dennis Otieno John ameipongeza serikali namna inavyosimamia uendelezaji wa sekta ya elimu hapa nchini kwa kutekeleza mipango mbalimbali ikiwemo upandishaji wa mishahara, upandishaji wa madaraja na ujenzi wa miundombinu.
Tumeshuhudia ujenzi wa miundombinu ya shule mpya za sayansi kwa wasichana, ujenzi wa shule maalum za wavulana, ujenzi wa shule mpya kwa kila halmashauri, ujenzi wa madarasa katika shule za msingi na sekondari, ujenzi wa matundu ya vyoo na ukarabati wa shule chakavu ambavyo vimesaidia kukabiliana na ongezeko la wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Asante mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa Watanzania walio wengi wanapoteza haki zao kwa kukosa elimu ya kisheria pamoja na umaskini miongoni mwao. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa zaidi.
Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Morogoro kufuatia Disemba 13 kuanza kwa kampeni ya msaada wa kisheria ya Rais Samia Suluhu Hassan itasaidia watu wengi kupata haki zao za msingi. Kasarama Rashid na Saida Suleiman wanaeleza changamoto ya masuala ya kisheria inayowakabili wananchi na kwamba ujio wa kampeni hiyo kutaenda kusaidia wananchi walio wengi, hasa wenye kipato cha chini, hasa migogoro ya ardhi, mirathi na masuala ya ndoa.
Kuna watu wanaingia mikataba ambao hawaijui kwa kukosa elimu. Kuna watu wananyang'anywa, wanakosa mirathi kwa kukosa elimu. Mfano mimi niko mochwari, naona kabisa mtu anakuja anashughulikia msiba marehemu mama yake au baba yake, the rest baada hapo akishapoteza kibali cha mazishi, kwa hiyo maisha kila kitu amekosa. Kwa hiyo na vile vile na hali ya ungumu ya umaskini, hali ya kipato kiko chini. Kwa hiyo mna ingia inawezekana bana, nenda kashughulikie ili upate hiki, nenda sehemu fulani na sehemu fulani, gharama. Ila ujio kwa hao wataalamu wa msaada wa kisheria na maanisha tayari itakuwa imeshatoa nini, tatizo litakuwa limesha.
Tuna mgogoro wa eneo ambalo wamezikiwa wazee wetu kuanzia babu, baba zetu. Kuna mwekezaji ambaye yeye ndo anatusumbua sana. Kwa hiyo hii fursa kwa upande wetu itatusaidia sana.
Kampeni hiyo ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inatarajiwa kuzinduliwa Disemba 13 mkoani Morogoro na Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Damas Ndumbaro.
Hivyo jina la kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign, ni kampeni inayolenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji wa haki kupitia huduma za msaada wa kisheria nchini.
Mkurugenzi wa huduma za msaada wa kisheria toka Wizara ya Sheria na Katiba, Esther Msambazi, na mwanasheria kutoka halmashauri ya wilaya ya Ulanga, Elkarimu Samuel, wamefafanua kuhusu kampeni hiyo.
Kwanza wataalamu hawa na wao waelewe malengo ya kampeni, namna ambavyo tunaenda kutekeleza, lakini tutajadili pia masuala mbalimbali ya kushughulikia kule watakapokuwa wanakutana na wananchi, ikiwemo masuala ya kuzingatia, masuala ya maadili, utunzaji wa siri za wateja, lakini kujenga uaminifu kwa wananchi ambao tunaenda kuwasaidia.
Kuna masuala ya migogoro ya ardhi ambayo kimsingi imekithiri na ambayo kimsingi watu mara nyingi hawapati solution, lakini kwa hili ambalo limekuja katika hizi siku ambazo tumepewa, naamini kwamba kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuyatatua.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia baada ya kuzinduliwa na Waziri Dr. Damas Ndumbaro itafanyika kwa siku 9 katika kata 10 na vijiji 30 katika halmashauri za Morogoro, Manispaa ya Morogoro, Kilosa, Mvomero, Gairo, Malinyi, Mlimba, Ifakara pamoja na Ulanga. Taarifa kutoka Morogoro inasomwa nami Michael Ali, Tumaini Habari.
Asante mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Na mara hii sasa tuelekee huko mkoani Tanga. Katika kuhitimisha siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, wanaume wilayani Mkinga mkoani Tanga wametakiwa kutoa taarifa pindi wanapofanyiwa vitendo vya aina hiyo, huku serikali na wadau wakishirikiana kufikisha elimu kwa jamii juu ya madhara ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Dominic Maro kutoka Tanga ana undani wa taarifa hiyo.
Maadhimisho hayo yameambatana na elimu kwa jamii jinsi ya kujikinga na madhara ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na kujikinga na vitendo hivyo Ambapo mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii wilaya ya Mkinga Elizabeth Malila anaeleza mwendelezo wa kampeni ya kumaliza vitendo vya ukatili ndani ya jamii.
Kwa wanaume ambao wanafanyiwa matendo ya ukatili lakini wanaficha. Kwa hiyo ni jukumu lao kuweza kutoa hizo taarifa. Toe wito kwa jamii kuhakikisha kwamba wanawafichua wote ambao wanashiriki kwenye haya matendo maovu ya ukatili wa kijinsia ambayo yanadhulumu haki za msingi za wananchi au watoto na wanawake, lakini vile vile yanakwamisha shughuli nzima za maendeleo ndani ya halmashauri yetu. Wananchi wako tayari kufichua, wanatakiwa tu kupewa nafasi. Kwa sisi kama halmashauri tutahakikisha kwamba tunawapa ushirikiano wa karibu ili waweze kuwafichua wale wote wanaoshiriki katika vitendo hivi viovu vya ukatili wa kijinsia.
Ili watoto na makundi yote katika jamii waweze kuwa salama. Kwa hiyo hata katika siku hizi 16 za kupinga vitendo vya unyanyasaji, sisi kama shirika tumeshirikiana kwa karibu na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Mkinga kuhakikisha kwamba tunatoa elimu katika jamii, kuhamasisha jamii iweze kufichua vitendo vyote vya ukatili.
Na hapa mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Mkinga Amani Kasinya anaeleza mipango ya kukomesha na kumaliza tatizo la ukatili wa kijinsia kwa kutoa msaada wa wataalamu wa kisheria katika jamii.
Kuweka vituo vya msaada wa kisheria kila wilaya ili kuhakikisha huduma hizi zinafikika hata kwa wale walioko pembezoni. Nne, kushirikisha wadau wa kisheria, mawakili na taasisi mbalimbali kuhakikisha kuwa huduma hizi zinafikika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa bure bila gharama yoyote.
Nao baadhi ya wananchi wa wilaya ya Mkinga hapa wanatoa maoni yao kukomesha ukatili ndani ya jamii.
Ukatili umezidi, sisi pia tumechoka nao, wananyanyaswa sana. Kwa hiyo tunaomba na sisi pia tumekubali na hili swala lifanyiwe kazi.
Kwa hiyo naiomba serikali iwe bega kwa bega na sisi na kutuweza kutuwezesha ili kutupa nguvu kuweza kukomesha hili swala la ukatili wa kijinsia.
Endapo serikali na wadau wakishirikiana katika kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya vitendo vya ukatili wa kijinsia itasaidia kumaliza changamoto hiyo kwa haraka. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mkinga mkoani Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Tukiendelea kusalia huko huko mkoani Tanga, ambapo mkuu wa wilaya ya Lushoto Zefania Sumai amewataka Watanzania wanaoishi nje ya nchi na ambao asili yao Lushoto kuhakikisha wanarudi nyumbani kwao na kwenda kuwekeza ili kupeleka maendeleo katika wilaya hiyo. Taarifa zaidi na Monica Msomba.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Sumaye wakati wa hafla fupi ya ufunguzi wa ukumbi wa Niniwe ambao umejengwa na Mtanzania anayeishi nje ya nchi.
Shukuru sana mzee wangu Edward kwa kukumbuka nyumbani kwao, kwa kuunga serikali jitihada za kuleta maendeleo kwa wananchi mkono. Ameunga serikali mkono kwa namna gani? Kwa kusogeza huduma karibu na wananchi kama ambavyo mnaona. Mzee Edward, nikikuangalia unatoa mali diaspora, hata kama ulifanya kazi kwa nguvu zako, mimi nakufurahia zaidi kwamba unarudisha kile kilichoko kule unakileta nyumbani. Pigieni makofi sana. Na huyu mzee ni mfano wa kuigwa na watu wote wanaoishi nje ya Afrika, nje ya Tanzania, lakini hata wana Lushoto wanaoishi nje ya Lushoto wakifanya kazi Dar es Salaam wakapata pesa nzuri wakaileta nyumbani, pia wameendeleza nyumbani, si ndio jamani? Natoa wito kwao popote watakaponisikia, najua tutakwenda kwenye mitandao ya kijamii. Wito wangu diaspora wote wana Lushoto, rudisheni mzigo nyumbani.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya amesema amepokea changamoto ambazo anakumbana nazo ikiwamo miundombinu ya barabara.
Nimepokea changamoto mzee, changamoto ya barabara ya kuingia huku, nimepokea changamoto ya umeme kukatika bila taarifa. Nitatoa maelekezo na maagizo kwamba wanapokata umeme ni lazima waweze kuwataarifu walaji wa mwisho wa umeme ambao ni watumiaji.
Kwa upande wake, mzee Edward Chaguza anayeishi Amerika amesema anashukuru watu waliojitokeza katika kufanikisha kufunguliwa kwa ukumbi huo ambao ni ukumbusho wa kumwenzi babu yake na familia yake.
Tunashukuru sana kwamba watu wameweza kuja hapa kufungua ukumbi kwa ajili ya sifa za babu Na baba na mama na marehemu dada yangu Maria, marehemu William Chaguza na wengine wote ambao ni ndugu ambao tunafahamiana na wengine ambao bado hatujafahamiana au tumesahauliana, lakini yote ni baraka zake Mungu kwamba ametuwezesha kujenga ukumbi huu.
Naye meneja wa Niniwe amesema bado anakumbana na changamoto ya upungufu wa umeme, hali inayosababisha kukosa wateja wa uhakika.
Umeme umekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kwa sababu mara kwa mara kuna katika kwa umeme, na hoteli yetu ipo katika mfumo wa wifi kwamba kukikosekana umeme kunakosekana mawasiliano.
Huo wa Niniwe upo katika jimbo la Mlalo, wilaya ya Lushoto, ambao utahudumia wananchi mbalimbali kwa shughuli za maendeleo. Monica Msomba, Tumaini Habari.
Naam, asante Monica Msomba kwa taarifa hiyo. Mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam, Ernest Mafimbo, amezindua miradi miwili ukiwemo wa maji na mradi wa kituo cha mafunzo kwa watoto na vijana iliyogharimu shilingi milioni 65 na kuwasihi wananchi kuitunza miradi hiyo. Na hii hapa ni taarifa kamili.
Mstahiki meya huyo ameanza kwa kuzindua kisima cha maji kilichochimbwa katika mtaa wa Kigogo Kisarawe 2 kwa usimamizi wa shirika lisilo la kiserikali la Uhai wa Mazingira na Watu UMAWA kwa ufadhili wa shirika la One Family USA. Awali akitoa neno la ufunguzi, paroko wa parokia ya Kisarawe 2 Padri Rogers Kamuzinzi wa shirika la CRM amesema ni muhimu kufahamu kuwa kisima hicho kimechimbwa ili kuwahudumia wananchi.
Anayehusika na kukitunza kisima anaweza akakaa hapa akisoma gazeti na kusubiri mia ngapi mia ngapi? 200. Inaweza ikatokea mtu akaja 200 hana, usimnyime. Yesu Kristo ametufundisha ukarimu.
Naye mstahiki meya amewashukuru UMAWA na kuwasihi wananchi kutunza kisima hicho.
Kwa nafasi hiyo niendelee tena kuwashukuru UMAWA pamoja na wafadhili kwa kuweza kuisaidia serikali jukumu ambalo ilipaswa kwa sasa hivi imelifanya, lakini bado haijalifanya, na wao wameweza kufanya hivyo. Wananchi, tunzeni chanzo cha maji hiki, kimechimbwa kwa gharama kubwa.
Mara baada ya kuzindua mradi huo wa maji, akapata wasaa wa kuzindua kituo cha mafunzo kwa watoto na vijana katika kata ya Pemba Mnazi, ambapo diwani wa kata hiyo amesisitiza wakazi wa kata hiyo kupeleka watoto wao katika kituo hicho kupata elimu.
Tuwalete watoto wapate maadili. Dini zote zinafundisha maadili, na mimi naamini katika dhehebu hili wanamjua Mungu, watoto watafundishwa kumjua Mungu. Sasa ni dini gani ambayo haifundishi mtoto kumjua Mungu? Nini woga wako na nini komenti yako kwenye hili? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unawafahamu watoto wenye mahitaji, wape ushirikiano ndugu zetu ili kituo kianze kazi mara moja.
Naye paroko wa parokia ya Bikira Maria Consolata Kigamboni, Padri Emmanuel Bwana Mdogo, akatoa neno lake.
Nitawaomba sana wazazi, hawa watoto kuna kituo tayari kipo hapa, muwatume ili watoto hawa waanze kupata elimu inayohitaji ili kesho wawe watu muhimu watakaosimamia nchi yetu, watakaosimamia makanisa zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkurugenzi wa shirika la UMAWA Katekista Milinga akizungumzia miradi yote miwili amewashukuru wadau wote walioshiriki kufanikisha kukamilika kwa miradi hiyo.
Miradi yote miwili imefadhiliwa na shirika la One Family International USA kwa thamani ya shilingi milioni 65,680,000, ambapo kisima cha maji kimegharimu jumla ya shilingi milioni 13,120,000 na jengo la watoto na vijana limegharimu shilingi milioni 52,560,000. Tunatumia nafasi hii kuwashukuru wafadhili pamoja na wanajamii kwa michango ya nguvu kazi.
Aidha, mstahiki meya amesema changamoto ya umeme iliyopo katika kituo hicho atashughulikia na kuitatua ili kituo hicho kiweze kupata umeme.
Ni waahidi wanamtaa wa Nyange na kituo hiki, niko pamoja na Mheshimiwa Diwani, tutahakikisha waya unafungwa kuja hapa, lakini ambacho nataka kujua, sina hakika ataniambia Mr. Miringa kama wiring ya humu ndani imekaa vizuri, na kama imekaa vizuri na main switch na mahala pa kupokelea umeme, kama mmeshatuma maombi ya masavea kuja hapa, basi mimi nipate nakala ya hilo ombi la umeme kwenye kituo hiki.
Kama nina nakala hiyo, umeme hauchukui zaidi ya miezi miwili, utakuwa umeshaingia kwenye kituo hiki.
Kuzinduliwa kwa miradi hiyo ni mwendelezo wa shughuli zinazofanywa na shirika la UMAWA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali katika kusaidia jamii kuondoa changamoto zinazowakabili.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametembelea Afrika Kusini wakati mkutano wake wa G20 akisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa haki ya hali ya hewa. Tupate simulizi zaidi.
Guterres amesisitiza kuwa Afrika pamoja na idadi yake ya vijana, utofauti wa kitamaduni za asili na roho ya ujasiriamali yenye nguvu inazuia na udhalimu unaotokana na historia yake ya ukoloni. Amesema Afrika Kusini inaweza kuchukua urais wa nchi tajiri duniani G20 na kwamba uwezo wa bara la Afrika haupaswi kutiliwa shaka. Amesema Afrika inahitaji kupata haki ya hali ya hewa kwani inasimama mstari wa mbele katika migogoro ya hali ya hewa. Katibu mkuu huyo amesema licha ya Afrika kusababisha uzalishaji mdogo wa hewa ukaa ikilinganishwa na mabara mengine, mabadiliko ya hali ya hewa yanawasumbua watu wengi na kuharibu uchumi wa Afrika. Guterres, ambaye ameonyesha kuvutiwa na Afrika, amesema bara la Afrika lina ongezeko la joto haraka kuliko wastani wa kimataifa na kwamba hakuna budi kupunguza ongezeko la joto duniani hadi nyuzi joto 1.5 ili kuzuia mgogoro huo wa hali ya hewa duniani. Guterres pia ameelezea wasiwasi wake juu ya machafuko katika Mashariki ya Kati, hasa baada ya kuondolewa madarakani kwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Dule Bilevans, TUMAINI Habari.
Namna kwa taarifa hiyo kunanipa wasaa kwenda mapumziko mafupi, nikirejea tutaendelea na Tumaini Habari, nikusiendelea kubaki nasi.
Majilio ni kipindi cha kujiandaa kiroho na kiakili kwa ajili ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe ya Noeli inaandaliwa na kipindi cha Majilio ambacho kina sehemu mbili.
Kwanza inatukumbusha mwana wa Mungu alivyotujilia mara ya kwanza, na papo hapo inatuandaa kumpokea atakapotujilia tena siku ya mwisho.
Yeye atakuwa amani yetu, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Namna kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini Television na hii ni Tumaini Habari. Karibu. Wazazi wanaopeleka watoto wadogo kwenye vituo vya malezi mjini Makambako mkoani Njombe wameiomba serikali kusimamia wamiliki wa vituo hivyo ili kuimarisha ulinzi wa watoto dhidi ya vitendo vya unyanyasaji na ukatili. Taarifa zaidi na Prosper Mfugare kutoka Njombe.
Kwenye mahafali ya vituo vya Highland mjini Makambako, baadhi ya wazazi wameeleza kuwa licha ya changamoto ya ulinzi na usalama katika vituo, pia kuna changamoto ya baadhi ya vituo hivyo vya elimu ya malezi ya watoto kutokuwa na mahitaji muhimu kama kukosekana kwa vifaa vya kujifunzia na upatikanaji wa mlo kamili.
Mwanangu nimemleta kwenye kituo cha Highland kwa sababu nina imani naye, kwa maana sisi wazazi tunakuwa tuko busy na kutafuta hela, tumewapeleka watoto pale shuleni, huwa tunaamini kwamba wanaweza wakawa nao makini kwa wakati ambao wapo nao wao.
Walimu wa vituo vya Highland mjini Makambako wameeleza namna wanavyoelimisha watoto na wazazi juu ya kujiepusha na vitendo vya ukatili, ikiwa ni pamoja na kuweka sheria kwa wazazi wanaofika kuchukua watoto vituoni baada ya masomo.
Kujikinga na ukatili kwa watoto wetu tunawafundisha sana, lakini pia mazingira yetu pia ni salama, wanakuja wanachukuliwa na wazazi wao.
Tumekuwa na muda mwingi zaidi ambao tunahitaji watoto wetu wabaki ndani ya eneo la shule.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo ndugu Stanley Kisima aliyemwakilisha mdau wa maendeleo halmashauri ya mji wa Makambako ndugu Oscar Mangula amewataka wazazi na jamii kwa ujumla kuweka nguvu kubwa kwenye ulinzi wa watoto pamoja na kuendelea kusimamia maadili.
Tuendelee kuwalinda watoto wetu, tuendelee kutoa elimu kwa jamii, lakini hata sisi kwa wazazi, pale tunapoona kwamba kuna vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu, tuviripoti katika vituo vya polisi.
Katika hatua nyingine, mgeni rasmi katika mahafali hayo ya watoto amechangia fedha kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya kupunguza changamoto za vituo vya kulea watoto vya Highland Makambako baada ya kupokea taarifa ya changamoto za vituo hivyo kutoka kwa mkurugenzi wake Bwana Tulizo Fihanga.
Lakini ndugu yetu Oscar Mangula kama mdau wa maendeleo akaona ameguswa, akasema ashiriki pamoja na wewe katika kutatua hizi changamoto.
Halmashauri ya mji wa Makambako inakadiriwa kuwa na zaidi ya vituo 80 vya kutoa elimu ya malezi ya watoto, hali ambayo inawainua wazazi kuiomba serikali kutupia jicho la karibu kwenye utoaji wa huduma muhimu. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni Tumaini Habari, Njombe.
Asante Prosper kwa taarifa hiyo. Halmashauri ya manispaa ya Moshi imeendesha mafunzo kwa walimu wa masomo ya Kiingereza na hisabati kwa shule za msingi ili kuboresha ufundishaji katika masomo hayo na kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Tupate habari zaidi.
Afisa elimu wa shule za awali na msingi Manispaa ya Moshi, Mwalimu Rose Sande, amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kuhakikisha wanafunzi wanapata ufanisi mkubwa katika masomo ya hisabati na Kiingereza na kuboresha kiwango cha elimu pamoja na kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari.
Lakini tukiangalia ufaulu wa somo la hisabati ni 79% na ufaulu wa somo la English language ni 74%. Kwa hiyo tulivyokaa tukatathmini, tukaongea na walimu wetu, tukaona kuna haja ya kuwajengea walimu uwezo.
Awali akifungua mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Moshi, Mwajuma Nasombe, amesema watahakikisha wanawajengea uwezo walimu ili masomo ya hisabati na Kiingereza yaweze kufanya vizuri kwa 100%.
Lengo letu ni kuperform kwa 100%. Sio, mnanielewa eh? Iwapo tunge perform hisabati na English kwa asilimia hata 85, tungekuwa tunaenda mbali zaidi. Kwa lengo la semina hii ni kuhakikisha tunawajengea uwezo walimu wetu tunapokwenda kuingia kwenye utekelezaji, tunapoanza kwa maana 2025, basi tuanze na morali mpya, tuanze tukiwa na munkari mpya, ili kuhakikisha matokeo ya mwakani tunaanza kupandisha matokeo ya hisabati na Kiingereza ili yawe kama masomo mengine.
Walimu walioshiriki katika mafunzo hayo wamesema kuwa mafunzo hayo yana umuhimu kwao, kwani yatafanya wafundishe wanafunzi kwa njia nyepesi ambayo itawafanya watoto waweze kuelewa.
Kuwajengea uwezo wa kumudu somo la hisabati na kufanya maswali kwa urahisi. Hii inaleta wepesi. Mbinu ambazo tumezipata hapa zimesaidia kwamba wale wanafunzi waweze kukumbuka vyema masomo yanayofundishwa.
Tufanya tumegundua vitu vingi ambavyo walimu tulikuwa tuvijui na tumevijua, na ni mafunzo ambayo yamezidi kutufungua zaidi ya akili. Kwa hiyo ni mafunzo mazuri ambayo tukirudi mashuleni yatawasaidia sana watoto kujiendeleza katika somo la hesabu na kupenda sana somo la hesabu.
Mafunzo hayo yatakuwa na mchango katika kuboresha kiwango cha ufaulu wa wanafunzi kwenye shule mbalimbali, huku wakiwa na uwezo wa kutumia mbinu bora na za kisasa katika ufundishaji. Taarifa kutoka Manispaa ya Moshi inasomwa nami Michael Ali, Tumaini Habari.
Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri ya kuu ya CCM Taifa, Hemedi Suleimani Abdullah, amesema Chama cha Mapinduzi kinatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na jumuiya ya wazazi katika kuimarisha chama hicho kinachoongoza serikali ya Tanzania kwa sasa.
Ameyasema hayo katika hafla ya kukabidhi vifaa vilivyotolewa na mbunge wa jumuiya ya wazazi Najma Giga mkoa wa Mjini kichama iliyofanyika katika ukumbi wa CCM Amani mkoa. Hemedi ambaye pia ni makamu wa pili wa rais Zanzibar amesema vifaa vilivyotolewa na mbunge huyo vitatoa matokeo chanya hasa katika mkakati wa kuhakikisha kila anayestahiki kusajiliwa na kuandikishwa katika daftari la kudumu la mpiga kura anapatiwa haki yake.
Naamini vifaa hivi vilivyokabidhiwa vitakwenda kuleta faida chanya katika mkakati ambao tunakwenda nao wa kuhakikisha vijana wote ama wananchi wote wale ambao wamefika umri wanasajiliwa, na ikifika wakati wa daftari wanakwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ambalo uandikishaji huu utaanza tarehe 1 mwezi wa pili kwa wilaya ya Micheweni.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum kupitia jumuiya ya wazazi mkoa wa Mjini Najma Murtaza Giga amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kuondoa changamoto ya kuzorota kwa utendaji kazi katika jumuiya hiyo.
Naelewa kabisa kwamba bila wanachama chama hakiwezi kuwa imara.
Kwa hiyo ushindi wa chama unategemea wanachama, lakini wanachama hao wanatakiwa wawe hai, lakini wanachama hao wanatakiwa wawe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Hapo ndio kazi yetu itakuwa imetimia.
Aidha, viongozi hao wa jumuiya ya wazazi wamemuomba makamu wa pili wa rais kuwasaidia katika upatikanaji wa sera ya malezi ya watoto wa Zanzibar ambayo itasaidia katika kutoa miongozo ya malezi mema na yenye maadili.
Imeelezwa kuwa matukio ya unyanyasaji wa watoto bado ni changamoto kubwa katika jamii. Mamlaka ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha wamepata msaada wa mkopo kwa ajili ya kupambana na changamoto hiyo. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utiaji saini wa mkataba wa msaada na mkataba wa mkopo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Dunia, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalumu Dr. Dorothy Gwajima amesema lengo la serikali ni kuhakikisha sera na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi inafanikiwa.
Lakini niseme tu katika maandalizi ya kutekeleza mkopo huu tayari tulishazindua Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake toleo la mwaka 2023 pamoja na mkakati wake kwamba uwezeshaji wanawake kiuchumi ni miongoni mwa malengo yake yaliyomo kwenye sera hiyo. Hivyo mipango na miradi yote hii ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi inasomana na ile sera ambayo tumeizindua tayari. Kwa ufupi kabisa, mambo ni mengi kwenye pakeji hii, ameisema kaka yangu Dr. Mwigulu Nchemba hapa. Nilikuwa nikiulizwa kuhusu nyumba salama, tunapambana na ukatili wa kijinsia, nyumba salama ziko wapi? Sasa jibu ni kwamba nyumba salama 10 zinakwenda kujengwa. Lakini tulikuwa tukiulizwa vituo vya malezi na makuzi ya watoto viko wapi? Tunasema maadili, mmomonyoko wa maadili, kina mama wanakwenda kuhangaika na uchumi na kina baba, watoto wanajilea wenyewe, tunafanyaje? Sasa tunaona hapa package ya vituo vya malezi na makuzi 200, 184 vikiwa Tanzania bara na vingine 16 vikiwa Zanzibar. Maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii wamekuwa wakihangaika sana ofisi za kufanyia kazi, kutoa huduma na vifaa kazi ikiwemo usafiri. Sasa tunapata ofisi 40 za maafisa maendeleo ya jamii na ofisi 40 za maafisa ustawi wa jamii kwenye package ya mkopo huu.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ameeleza kuwa mradi wa pamoja utasaidia kuongeza upatikanaji wa fursa za kiuchumi kwa wanawake pamoja na huduma za kuzuia na kukabiliana na ukatili wa kijinsia Tanzania bara na Zanzibar. Kuondoa tofauti za kijinsia, kuboresha uzalishaji na kuimarisha ustahimilivu wa kiuchumi kwa wanawake na wasichana wa Tanzania. Pia kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS mwaka 2023, kulikuwa na ongezeko la matukio ya ukatili wa kijinsia kwa asilimia 7 ikilinganishwa na mwaka 2022, huku zaidi ya matukio 7800 ya ukatili wa kijinsia yameripotiwa kwa kipindi cha mwaka 2023, ambapo matukio mengi yalihusisha ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Eva Antoni Kazimoto, Tumaini Habari.
Namna mara hii sasa tuelekee huko Vatican ambapo Baba Mtakatifu Francis ametoa ombi la kuiombea nchi ya Syria iliyopo Mashariki ya Kati ambayo baada ya kuondoshwa Rais Bashar al-Assad ipo katika mchakato wa kuunda serikali ya mpito. Tupate simulizi zaidi.
Papa Francis ametoa ombi hilo wakati akimalizia mafundisho yake ya katekisi katika ukumbi wa Papa Paulo wa Sita mjini Vatican, ambapo Baba Mtakatifu amesali ili watu wapate amani na usalama katika ardhi yao wakati huu ambapo unaleta wasiwasi kwa raia wa nchi hiyo ya jumuiya ya kimataifa. Papa Francis ameomba utulivu, umoja, amani, usalama na urafiki, heshima kati ya dini mbalimbali, huku akisema ndiyo jambo kubwa kwa watu wa Syria. Nchi hiyo imekuwa katika wakati tete katika historia yake baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad mikononi mwa waasi ambao sasa wanaunda serikali ya mpito. Papa Francis ameonyesha hayo mara baada ya katekisi yake kwa waamini na maujaji waliounganika katika ukumbi wa Paulo wa Sita mjini Vatican. Papa amekuwa akifuatilia kile kilichotokea Syria, ambapo anaamini suluhisho la kisiasa litafikiwa bila mzozo na mgawanyiko zaidi ili kuleta uthabiti na umoja wa nchi hiyo. Ameomba kwa maombezi ya Bikira Maria Kwamba watu wa Syria wapate amani na usalama katika nchi yao waipendayo na kwamba dini mbalimbali ziweze kutembea pamoja kwa urafiki na kuheshimiana kwa manufaa ya taifa hilo linaloteswa kwa miaka mingi ya vita.
Na kwa taarifa hiyo kutoka huko Vatican, unanipa wasaa wa kwenda mapumziko mafupi. Nikirejea itakuwa wasaa wa habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.
Majilio ni kipindi cha kujiandaa kiroho na kiakili kwa ajili ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe ya Noeli inaandaliwa na kipindi cha Majilio ambacho kina sehemu mbili.
Kwanza inatukumbusha mwana wa Mungu alivyotujilia mara ya kwanza, na papo hapo inatuandaa kumpokea atakapotujilia tena siku ya mwisho.
Yeye atakuwa amani yetu, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Naam, karibu sasa mtazamaji wetu, tuungane katika habari za biashara na uchumi kwa siku ya hii leo, tukianzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo mkutano wa kwanza wa jukwaa la wadau wa sekta ya fedha 2024 umemalizika jijini Dar es Salaam, huku wadau wakikubaliana kwa pamoja kuiwezesha sekta ya fedha nchini iweze kustawi, lakini pia kuchangia kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa. Na hii hapa ni taarifa kamili.
Mkutano huo umefungwa na kamishina wa idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha, Wizara ya Fedha, Dr. Charles Mwamaja. Dr. Mwamaja ametaja baadhi ya makubaliano hayo kuwa ni pamoja na kuendelea kushirikiana pamoja na kufanya kazi ili kuiwezesha sekta ya fedha kuendelea kuwa bora.
Moja la jambo la msingi sana ambalo tumekubaliana ni kwamba tuendelee kushirikiana pamoja, kufanya kazi pamoja na kubadilishana ujuzi na uzoefu katika masuala mbalimbali. Lakini la pili, tumeona kwamba upo umuhimu wa wadau wa sekta ya fedha kutangaza, kutoa elimu kwa umma ili wananchi waweze kujua huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na namna ambavyo wanaweza wakafaidika na huduma hizo. Kama mnavyofahamu, sekta ya fedha ni muhimu sana kwa sababu moja ya majukumu yake pia ni kuchagiza upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Nao baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo akiwemo Charles Shirima, mkuu wa kitengo cha uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko na Mitaji ya Dhamana, amesema mkutano huo umekuja wakati mwafaka na kwamba wataenda kutoa elimu ya masuala ya fedha ili Watanzania wengi wapate kuwa na uelewa.
Tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma kwa nguvu zaidi. Tuna mpango wa kutoa elimu kwa umma kwa makundi mbalimbali na kwa kutumia njia mbalimbali, tumia pia teknolojia ili kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo elimu kwa umma ni moja ya maeneo ambayo yana msisitizo mkubwa ambao tutaendelea kuufanya.
Awali, Kamishna Mwamaja alitumia fursa ya jukwaa hilo kuziasa taasisi za kifedha kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya kifedha ili kuwasaidia wakopaji kuepukana na mikopo umiza na isiyo rasmi. Kwa mujibu wa Dkt. Mwamaja, changamoto wanazokutana wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali wanapokwenda kukopa kwenye taasisi za kifedha ni kutokana na kutokuwa na elimu ya kifedha pindi wanapoenda kuchukua mikopo hiyo.
Waelimisha wananchi ili waweze kutumia huduma hizi katika maeneo ambayo ni rasmi. Na hili neno rasmi ni muhimu sana. Rasmi kwa maana kwamba kuwatumia watoa huduma za fedha ambao wamesajiliwa, ambao wana leseni, ambao wanatambulika.
Mkutano huu tulikuwa tunaangalia zaidi masuala ya jinsi ambavyo taasisi zinazotoa huduma ndogo za fedha tunaweza tukawa sehemu ya ubunifu, sehemu ya Kutoa pesa endelevu na sehemu pia ya kutoa huduma za fedha ambazo zinamgusa mlengwa, na pia ni jinsi gani huduma ndogo za fedha Tanzania zinaweza zikawa ni sehemu ya kuchangia uchumi wa Tanzania.
Jukwaa hilo lilifanyika kwa siku mbili ambapo lilianza Desemba 10 na kumalizika Desemba 11, huku likihusisha wadau mbalimbali wa sekta ya fedha kutoka sekta za umma na binafsi ikiwemo benki, taasisi za fedha, kampuni za bima, vyama mwamvuli vya sekta ya fedha, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo pamoja na vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Kutoka Dar es Salaam, Frank Godfrey, TUMAINIHABARI.
Na kwa taarifa hiyo kunanipa wasaa kugeukia sasa taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT kama ambavyo inaonekana katika mfumo wa jedwali. Na kwa taarifa hiyo kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT kunanipa wasaa wa kwenda mapumziko mafupi. Nikirejea itakuwa saa kudunda dunda viwanjani. Endelea kubaki nasi.
Majilio ni kipindi cha kujiandaa kiroho na kiakili kwa ajili ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe ya Noeli inaandaliwa na kipindi cha Majilio ambacho kina sehemu mbili.
Kwanza inatukumbusha mwana wa Mungu alivyotujilia mara ya kwanza, na papo hapo inatuandaa kumpokea atakapotujilia tena siku ya mwisho.
Yeye atakuwa amani yetu, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Karibu sasa mwanamichezo, na wewe ambaye unaendelea kutazama TUMAINIHABARI kwa siku ya hii leo, tuzitazame taarifa mbalimbali za michezo na burudani, na mwenzangu Aaron Mpanduka yupo hapa tayari kwa ajili ya taarifa hizo.
Na mtazamaji, ni kamili mzima afya na kualika kwenye habari za michezo na burudani. Karibu karibu sote kuanzia sasa hadi kipenga cha mwisho. Tunaanza taarifa kuhusiana na masumbwi ambako Baraza la Michezo la Taifa BMT limeandaa mafunzo maalum ya uwezeshaji kwa mabondia wa ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania yatakayofanyika Ijumaa hii katika ukumbi wa NSSF Mafao House Ilala jijini Dar es Salaam. Najaa Bakari ambaye ni afisa habari wa Baraza la Michezo la Taifa BMT amesema kwamba maandalizi yote kuelekea katika mafunzo hayo yamekamilika na kwamba mafunzo yenyewe yataanza rasmi majira ya saa 3 asubuhi hadi jioni.
Na mada mbalimbali ambazo zitatolewa zitahusisha mambo ya afya, mambo ya uamuzi, mambo ya mapromota, lakini na TPBRC wataeleza nao ni miongozo ipi ambayo wanatakiwa mabondia waifuate, kanuni zipi na kipi ambacho yani wanatakiwa wakizingatie kupitia TPBRC. Kwa hiyo wito wetu kwa mabondia wa ngumi za kulipwa kwamba wasipange kukosa kikao hicho muhimu, mafunzo hayo muhimu kwa ajili ya maendeleo ya mchezo wao, lakini kwa ajili ya uelewa wao.
Tukitoka hapo tunaenda kuangalia wekundu wa Msimbazi Simba, ambako klabu ya soka ya Simba imeandaa bonanza maalum la vyuo vikuu Hasa kwa vijana wanaosoma katika vyuo hivyo.
Tumeintroduce kitu kinachoitwa Simba University Bonanza, ambayo hii ni maksusi kuwakutanisha wanavyuo ambao ni wanafunzi wa Simba kujumuika pamoja na kutengeneza umoja wa wanafunzi wa Simba wa vyuo vikuu na ku enroll mashabiki wapya katika familia yetu ya Simba Sports Club. Sasa tukio hili litafanyika siku ya Jumamosi tarehe 14 katika viwanja vya Mbagala Zakhem.
Tukielekea katika anga ya kimataifa, mshambuliaji wa Al Nassr ya Saudi Arabia Cristiano Ronaldo amepewa zawadi ya BMW mpya yenye thamani kubwa ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya udhamini wa klabu hiyo. Ronaldo amepokea BMW hiyo mpya yenye thamani ya paundi 164,000 katika kituo cha mazoezi cha Al Nassr kufuatia makubaliano mapya ya udhamini mpya yaliyofikiwa na timu hiyo ya Saudi Pro League. Ronaldo na wachezaji wenzake wa Al Nassr wote wamepokea magari ya kifahari nje ya kituo cha mazoezi cha klabu hiyo. Kila mchezaji wa Al Nassr amepokea gari jipya la kampuni kwa msimu huu kwa hisani ya mtengenezaji kutoka Ujerumani. Gari lake lina injini ya petroli yenye utendakazi mkubwa wa hali ya juu ya turbo V8 na ina uwezo wa kwenda kutoka kilomita 0 hadi 100 kwa muda mfupi zaidi. Ronaldo na wachezaji wenzake wa Al Nassr kila mmoja alitia saini magari yake ambayo yalikuwa yamebinafsishwa kwa kila mmoja wa wachezaji pamoja na meneja Stefano Pioli. Mchezaji huyo mwenye miaka 39 alionekana katika clip moja ya video kutoka katika klabu hiyo akitoa mawazo yake kuhusiana na gari hilo jipya. Tukielekea katika masumbwi ama ngumi ama ndonga ama ndondi ama mkono ama ukipenda ite vitasa ama ukipenda ite mawe, ni kwamba bondia Caroline Dubois amepandishwa hadhi na kupewa mkanda wa juu kutoka ule ambao alikuwa nao kwa hivi sasa. Mwanadada huyo amepewa hadhi ya ubingwa wa WBC uzito wa lightweight baada ya Katie Taylor kuamua kuacha mkanda huo. Dubois anayetoka London mwenye miaka 23 alimshinda Muruguay raia Mayra Moneo mwezi Agosti kushinda ubingwa wa muda, na hapo awali alitoa wito wa mechi na Taylor. Mwanamke huyo wa Ireland ambaye alitetea taji lake lisilopigika la uzani wa lightweight dhidi ya Amanda Serrano mwezi uliopita hajapigana katika uzani mwepesi tangu 2022. Utetezi wa kwanza wa Dubois wa mkanda wake utakuwa dhidi ya Jessica Kamara wa Canada huko Sheffield mnamo Januari 11 mwaka huu. Hatua hiyo inaakisi jinsi kaka yake Dubois Daniel mwenye miaka 27 alivyopandishwa daraja hadi bingwa uzito wa juu wa IBF mwezi Juni baada ya Alexander Usyk kuacha mkanda huo. Dubois ameshinda mapambano yake yote 10 ya uzani, wakati mpinzani wa Januari Kamara ameshinda mapambano 14 na kupoteza 4, ikiwa ni pamoja na kushindwa na bingwa wa WBO uzito wa light welterweight Kali Reis mwaka 2021. Promota Ben Shalom anaamini Dubois atasalia kuwa bingwa wa WBC kwa miaka mingi. Mtazamaji, nimefikia ukomo habari za michezo na burudani kwa hivi sasa, na piga pasi mrejesho kule studio nambari 1 kwa ajili ya kuhitimisha taarifa habari kwa ujumla wake katika siku hii ya leo.
Asante sana Aaron Mpanduka kwa mkusanyiko huu wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Naamini wikendi hii ni ya mchaka mchaka kwa timu za Tanzania ambazo zitakuwa vibaruani katika michuano ya shirikisho barani Afrika, lakini michuano ya CAF. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA, na hii hapa.
Utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ndogo, kasi ya kilomita 20 kwa saa, na maeneo ya Ziwa Nyasa, Tanganyika, Victoria pamoja na maeneo ya Bahari ya Hindi, maeneo haya yanatarajia kuwa ni shwari. Lakini maeneo hayo yanatarajia kuwa na hali ya joto ambayo inatarajia kusababisha hali ya unyevunyevu angani katika maeneo ya nchi yetu na kuwa na mgandamizo mdogo maeneo mengi. Hivyo kwa leo usiku tunatarajia kuwa maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, nyanda za juu kusini magharibi kutakuwa na hali ya mvua, wakati maeneo ya Singida, Dodoma, maeneo pwani ya kaskazini kutakuwa na mvua nyepesi. Maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria magharibi mwa nchi kutakuwa na ngurumo za radi, ilhali maeneo mengine ya nchi yatakuwa ni makavu. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Mara na yale maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, Wakati maeneo nyanda za juu kusini magharibi, Singida, Dodoma na maeneo ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mvua katika sehemu chache. Maeneo ya kusini mwa nchi yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa taarifa ya uwepo wa kimbunga Chido ambacho kipo kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar. Kimbunga hichi kinaelekea maeneo ya kaskazini mwa Msumbiji, lakini kwa sasa kimbunga hicho hakina athari za moja kwa moja katika mifumo ya hali ya hewa katika maeneo ya nchi yetu. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania itaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga Chido pamoja na kukupa taarifa mbalimbali zinazohusu mifumo ya hali ya hewa. Hivyo ni vema kuendelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa kupitia anwani hii, lakini pia kupitia utabiri unaotolewa kila siku na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ni mimi Tunza Sanane kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Asante na siku mwema.
Kutamatika kwa taarifa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA kunanipa wasaa kutamatisha TUMAINIHABARI kwa siku ya hii leo. Asante kwako wewe ambao umeketi na kuitazama TUMAINIHABARI. Asante kwa waandishi wetu ambao wametutumia taarifa hizi kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa niaba ya wote kutoka chumba cha habari, jina langu ni Innocent John, mwenzangu alikuwa ni Aaron Mpanduka. Uwe na wasaa mwema, endelea kutazama Tumaini Television. Alamsiki.